Na kama kukaa ngumu na kukataa fujo na kukataa uporaji na kunajisi wasichana wetu na wakina mama, kama kukataa hiyo maneno itafanya hii serikali isiwe na umaarufu ama kura yetu ipungue, tuko tayari kupunguza hiyo umaarufu, lakini tulinde usalama wa taifa letu la Kenya. National security is not negotiable. We cannot trade off the stability and security of Kenya for popularity, for votes or for anything. Na nimeona hii shida, wachana na hao wanasiasa wawili watatu wanaongea ongea hapa na kiburi. This problem is bigger than even some of these characters talking here. Na tumeona serikali zingine za kigeni, ile taarifa wanatoa ni kama wanasherehekea yale mambo yalitendeka. Na katika nchi zao hawawezi kukubali kitu kama ile ilitokea hapa itokee katika nchi zao. Kule Marekani, Uingereza, nchi zozote zile, national security is not negotiable. Askari mmoja akifanya makosa ama wawili, tunachukua hatua kulingana na sheria, tunawakamata, tunawapeleka mahakamani. Lakini haiwezekani ati kwa sababu ya makosa ya askari wawili ati sasa maharamia wanaanza kupiga polisi na mawe na kuchoma vituo vya polisi. Wakati nilikuwa waziri wa usalama, mimi niliwaletea GSU hapa Mandongoi. Si hapa Mandongoi nilileta GSU ili ilinde watu wetu wa hii sehemu, ama namna gani jameni? Sasa mkianza kuwachomea ama kuchoma vituo vya polisi vya wenzao, hawa askari watakuwa na interest na kuchunga mambo ya wananchi? Si watawaambia sasa wezi wa mfugo na wale wakora wakuja waangamize wananchi? So we don't want anarchists to take over the running of our country in the pretext of democracy.